Kwa kusikilizwa sasa hivi mchana. Ladies and gentlemen, ndo show ya kizazi, ndo show kali, ndo show ya Unyamwezi, ndo show ambayo inatoa madini kwa vijana, sio tu itawapa burudani, lakini itaongea vitu vya kuwafanya wao wainuke kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wanapata burudani ya muziki mzuri, wanapata segment kali kwenye The Switch. Kunaanza na wimbo wa kwanza Take Off, ambao huu tunawapa nafasi wale producers au wale songwriters ambao kwa muda mrefu tuseme kama labda walikuwa wapate nafasi sana hivi, wao wanatuelezea wazo la huo wimbo kuandikwa au huo wimbo kutengenezwa ulikujaje. Then kuna Fresh Air. Tunaelewa sasa hivi ngoma zinatoka mpya kila dakika moja. Tutakubaliana mimi na wewe hapa, tukiingia kwenye simu ngoma zinatoka mpya kila saa.
100%.
Lazima tuwape nafasi watu ambao wanaonesha kipaji chao kupitia muziki, na muziki unaelewa ni ajira. Kwa hiyo Fresh Air ina deal na ngoma mpya tu kali za kijanja. Then kuna Kaa Kijanja. Kaa Kijanja ni segment ambayo yenyewe inatoa madini kwa vijana. Mfano, matumizi sahihi ya pesa ni yapi, matumizi mabaya ya pesa ni yapi, vitu vya afya na vitu vya namna hiyo. Inakuwa inaelezea michongo mbalimbali. Sometimes kuna makampuni yanatangaza ajira, lakini vijana hawaelewi watawezaje kutuma CV zao au wata apply vipi. So Kaa Kijanja inakuwa inawapa madini kama hayo. Then kuna News Beat, ni story kali za burudani ambazo ziko deep, sio report za burudani, story kali za burudani, na inafanya vizuri sana. Then kuna Six Pack, ngoma sita kali za mastaa na watu ambazo wanazipenda na vitu vya namna hiyo. Then kuna covers. Covers ni nyimbo tatu ambazo msanii huyu anaimba nyimbo za msanii mwingine. Alafu pia kuna Cha Kijani. Cha Kijani ni kali sana. Hapa tunapigia story, tunawapigia simu watu wanaohusiana na mastaa. Mfano, mbaba wewe na mwanao ambao ulisoma naye toka sijui wapi huko ndani ndani, unanielewa?
Primary huko, primary.
Kuna vitu ambavyo sisi hatuvijui, yeye tu ndo anavijua. So anatupa story ambazo tulikuwa hatujawahi kuzifahamu kuhusiana na star fulani. So hiyo ni The Switch. Mimi ni the MVP, half man half amazing Lil Ommy, mtangazaji wa kwanza Tanzania kushinda tuzo mbili za kimataifa ndo naifanya. Lakini pia nipo na team ya The Switch ambapo nipo na Ray Mshana, Wadidadi the Young King Pair. Na pia we got the queen right there, Amigel, ambaye of course ni moja kati ya team ya The Switch. Sasa sijajua hichi chuma ambacho kimekuja leo, unanielewa bana, hichi chuma kinaingia The Switch, hichi chuma kinakuwaje, lakini na chenyewe tutakiswitch. Tutakiswitch.
Tuna kitransfer.
Kama ambavyo tumeswitch zingine mpaka sasa hivi sisi tunasikilizwa sana, na chenyewe tutakiswitch.
Basi sawa, sisi hatuwezi kupinga siku zote.
Unanielewa? Then kuna producers ambao of course tunakuwa nao kwenye show. Show lazima pia iwe ina watu ambao wanahakikisha vitu vinaendelea chini huku. Kuna Nick Mills, kuna Allen Donald, don't play the music yet. Then kuna DJ Jaco na DJ Vasli. Unanielewa bana? Hii ndio team ya The Switch kama ambavyo mnatuona hapa. Sasa una lingine?
Half man half amazing. Na swali tu kwamba kwa ulipokuja hapo umeintroduce the whole crew ya The Switch.
Yeah. Yeah.
Fresh, Watanzania wameweza kuwafahamu, umewaelezea vizuri The Switch, mtiririko wake wote vizuri kabisa. Sasa swali langu, si utoe mapazia mjomba?
Ah, mapazia. Sasa haya mapazia bana, haya mapazia na mengi.
Yeah.
Unajua haya mapazia kwanza mida fulani hivi watu wameshamaliza kufuturu ile jana. Washapiga uji, washapiga vyapati, washapiga vyuku, washapiga mandazi fulani hivi nini karimati.
Yeah.
Sasa tunajiuliza chuma chuma. Huenda The Switch inaongeza chuma kipya.
Jembe.
Hatujui. Hatuwezi sema. Huenda The Switch ina jambo la kumpokea chuma mwingine ambaye anaingia. Huenda. Kwa hiyo nataka tufanye sasa hivi. Don't play the music yet.
Mimi nadhani kwa sababu Watanzania walikuwa na hamu sana, ni muda sahihi.
Muda sahihi.
Muda sahihi tu mimi naona fresh.
Jamani, mpo tayari kwa kukifahamu chuma kipi ambacho kimeingia?
We you ready?
Kama watu hawana vibe, au ndo saumu nini?
Wakaba sana.
Eh?
Saumu zitakuwa zimewakaba sana. Saumu itakuwa imewakaba, lakini wako ready now.
Sema katika six pack una one big.
Wana one big sexy pack.
Na utapata wapi? Daringi. Guys, mko tayari kwa ajili ya kupokea chuma kipya kwenye The Switch? Watu kama wana vibe. Basi nadhani tufanye siku nyingine.
Fresh basi tuchimbe.
Inawezekana huko comment za YouTube zimesema tayari hatujazisikia.
Yeah, ni kweli.
Inawezekana huko nyumbani kwenye TV watu wamesema tayari hatujawaona.
Alafu pia sometimes hata ile kimoyo moyo tunasema fresh, yeah.
Kimoyo moyo eh? So tutaanza na countdown. Wewe nianzishie na countdown. Tunahesabu kuanzia ngapi?
Ngapi? Tuanzie tano.
Tuanze 5.
Ni tano mapazia.
Sawa.
Au sio?
Au tuanze 5 ya kizazi.
Mimi nadhani tano kwa
Nipe 5 mwanangu.
wagwa.
Sasa kwa sababu naelewa The Switch tuna six pack.
Six pack.
Ngoma sita kali.
Tuanzie sita sasa. Kasoro ina.
Unanielewa bana. Guys, are you ready for this?
Are you ready for this? Mpo tayari kukipokea chuma kipya kwenye The Switch? Mpo tayari kukipokea chuma kipya kwenye The Switch? Let's go. Yes.
Okay, naanza kuhesabu. Tumeambiwa ni count.
Let's go. I need some energy right here.
Okay. 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Uh-huh. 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 3, 2,
1.
1. Boys and girls, ladies and gentlemen, hiki ndio chuma kipya kwenye The Switch. Live kupitia Wasafi Media. Hiki ndio chuma kipya ambacho leo tunakitambulisha kwa mara ya kwanza kwenye macho ya Tanzania. Don't play the music yet. Don't play the music a little bit. Hiki ndio chuma kipya ambacho tunakitambulisha kwa mara ya kwanza kwenye The Switch. Makofi tafadhali, boys and girls, ladies and gentlemen. Yes, yes, yes. Yes. Hiki ndio chuma kipya ambacho tunakitambulisha kwa mara ya kwanza kwenye The Switch kupitia Wasafi FM, Wasafi TV, Wasafi Media. You already know we mean business, boys and girls, ladies and gentlemen. Chuma kimeingia na chuma mmekipokea, chuma ndio hiki hapa.
Yeah. Hebu njoo kwa mbele kidogo hapo kwa sababu watu kadhaa peperuke yote.
Haya mapazia kama yote ya peperuke haya.
Sasa
Yote kibao.
kitu kimeonekana, kuna utepe mwekundu.
Anaweza kawa tembo nani au ng'ombe au nani au
Sasa inawezekana ni umbo fulani hivi limekaa, watu kama wanaona chuma fulani hivi.
Chuma fulani cha kizazi.
Sasa tusimame hapa juu kwa sababu tuwashukuru sana waandishi wa habari wote wameweza kufika hapa kwa sababu wanahitaji message wa Tanzania iweze kuwafikia.
Yeah.
So kupitia hapa tutakuwa nasikia vizuri zaidi kupitia media tofauti tofauti hapo wako.
Yeah. Mchongo ni kwamba The Switch ndio show kali ya kijanja ambayo inasikilizwa na vijana na ndio show ambayo inaongoza kwa burudani Tanzania, lakini pia show hii imekuwa ina mambo mengi ambayo inakuwa inawaburudisha vijana, inawaelimisha, lakini pia kuwapa michongo mbalimbali. Sasa team ya The Switch inakuja na moja kati ya kampeni kubwa sana. Oye, napotea hivi. Inakuja na moja, oye. Inakuja na moja kati ya kampeni kubwa sana ambapo kampeni hii inahusika kwenye Wasafi Media kwa maana ya Wasafi FM 88.9, Wasafi TV pamoja na YouTube Wasafi Media. Kampeni hii hapa itaenda kwa mwezi mzima, lakini pia itahusisha zaidi vijana wenye umri kati ya miaka 18 hadi 30. Vijana wafuate wale, twende faster. Na ni wa Tanzania of course. Exa, tuko vizuri. Oh yeah. Oya, kachukue madogo basi faster tumalize, tusikae muda mrefu sana. Yes, kipindi cha The Switch kama nilivyoeleza, kipindi ambacho kinahusu kabisa vijana, kinakuja na kampeni kubwa. Kampeni hii itaenda kwa mwezi mzima na ambapo hii kampeni itawalenga zaidi vijana wa Kitanzania wenye umri kati ya miaka 18 hadi 30. Vijana hawa ni wapenda burudani, vijana hawa ni wachakarikaji, vijana hawa ni vijana wenye ndoto. Tunaelewa kila kijana ana ndoto ya kuishi maisha mazuri. Tunaelewa kila kijana kuna maisha fulani hivi anatamani. So kupitia The Switch tunampa booster, tunamboost, tunambadilishia maisha moja kwa moja. Sio tu utatusikiliza alafu utasikiliza muziki utapata burudani. Hell na. Utatusikiliza, tutakupa burudani, lakini pia tutakuinua kimaisha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kupitia vitu ambavyo tunavisema kwenye kipindi, lakini pia maisha yako ya moja kwa moja. Sasa The Switch tunakuja na kampeni. Kampeni hii naomba niitambulishe kwenu kwa mara ya kwanza, mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, kampeni hii inaitwa Teleza na Teza. I need some music right there. I need some music right there. Sawa, kwa ambao hawajanisoma wanaigiza dakika moja tena. Kampeni hii ni Teleza na Teza. Kampeni hii kama nilivyoeleza itaenda kwa mwezi mzima. Ni shindano la kushinda gari mpya aina ya ALTEZA ambayo imesajiliwa kwa jina lako wewe ambaye utakuwa unatusikiliza kupitia Wasafi FM 88.9, wewe ambaye utakuwa unatuangalia kupitia Wasafi TV na kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Rahisi sana, kutakuwa kuna maswali ambayo yanaulizwa kupitia vipindi mbalimbali vya Wasafi Media kwenye radio, Ambapo wewe huwezi jua swali litoka kipindi gani. Swali hilo linahusiana na vipindi vyetu vya Wasafi Media. Swali hilo linahusiana na vitu ambavyo vinafanyika kwenye kipindi ambacho kinaruka kupitia Wasafi Media. Huwezi jua Zembwela ataongea nini, huwezi jua Maulid Kitenge ataongea nini, huwezi jua Dida ataongea nini au The Switch wataongea nini. Wewe cha kufanya ni kusikiliza redio, ni kufuatilia Wasafi Media kuanzia asubuhi, mchana, jioni, usiku, na utapiga simu kwenye kipindi cha The Switch saa 8 mchana hadi saa 11 jioni. Ukipatia swali utaingia kwenye draw ya kuteleza na Teza. Ukiwa na umri wa miaka 18 hadi 30, moja kwa moja utakuwa umeshaingia kwenye draw, na ukiwa Mtanzania utaenda kwenye hatua ya mwisho ya fainali ya kushinda gari mpya aina ya ALTEZA ambayo imesajiliwa kwa jina lako. Gari hii ni gari kali sana, na gari hii itakuwa inaonekana huko mtaani, mastaa mbalimbali watakuwa wanatembea nayo. Kwa hiyo ukikutana nayo, lipige picha hilo ALTEZA, liposti Instagram, alafu weka hashtag Teleza na Teza, tag Wasafi FM, tag Wasafi TV, tag Teleza na Teza. Zile posti kali zitakuwa zinapata repost, lakini pia utakuwa unapiga simu kwenye kipindi cha The Switch. Ukipatia swali vizuri unaingia kwenye draw ya fainali ya kushinda gari mpya aina ya ALTEZA, Teleza na Teza, na hii ni kwa mwezi mzima. Kuanzia leo hii fuatilia sana vipindi vya Wasafi Media kuanzia asubuhi, mchana, jioni, usiku. Kama nilivyosema, huwezi jua swali litatoka kipindi gani na linahusiana na nini. Wale ambao watakaopatia, tutatafuta washiriki ambao wataenda kwenye fainali ya kwenda kuteleza na Teza, ya kwenda kushinda ALTEZA.